Na mimi nafikiri kwamba tunapambana, tumeongezeka idadi, ni kitu kizuri. Challenge ni muhimu. Lakini kuna wakati utakuja kuona mafuta na maji. Maji haya, mafuta haya. Umenielewa? Nikizungumzia physical, mtu ana perform live, mtu akaperform, utamjua huyu wa mtandao, huyu msanii. Umeona? Wa mtandao atategemea vitu vicheke. Abonyeze kibatani vitu vicheke, unajichekesha kabla. Lakini msanii atapiga kazi pale, mtacheka nyinyi.
Juzi juzi tuliona kuna interview ambayo ameifanya Mtanga na baadhi ya wasanii wa comedian walikuwa wanazungumza kufanya show maeneo ya mbali ambao vijijini hivi walikuwa ambao walikopo wameleta inaitwa Chaka tu Chaka.
Zile show mbona tushapiga sana zile. Huko hao wamejipa tu jina. Lakini wao wamepaza sauti kusema chaka tuchaka, lakini sisi tulikuwa tunaitwa Silence Killer. Silence Killer. Fanya huko Usukumani huko, show inaanza mchana saa 6, mwisho saa 12. Kwenye kiwanja inafungwa kamba tu hivi. Watu wanafanya. Na siku za mwanzo hela ilikuwa inapatikana. Lakini sasa hivi wamebugi kule kwa sababu ya vijana wengi ambao wengine hawana kipaji cha kuimba hizo nyimbo za Kisukuma, wameingia wanaleta fujo. Kwa hiyo mwananchi ana akili kuangalia sasa imekuwa inaboa, mara ukapita, mara ukapita, show zinapishana, mnaweza kijiji kimoja mkapishana mara 10.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Turuki Media, mimi naitwa Jalema TZ na hii ni moja kwa moja inaingia katika filamu za kwetu. Ikiwa ni mara ya kwanza unaifungua chaneli yako, basi usisahau kusubscribe hapo, maana unaposubscribe unakuwa mtu wa kwanza kuipata info yoyote ambayo tunakuwekea katika filamu za kwetu. Leo hii tupo na Bambo ambao tunajua kabisa ni msanii wa kitambo kwenye sekta hii ya uigizaji na yeye yupo kwenye upande wa comedian. Hawa ndo wasanii wa kongwe ambao sisi kama sisi kizazi chetu ambapo miaka 80 tulibahatika kuwaona na vitu ambavyo wanavifanya wao, hakika kabisa ni utofauti mkubwa hupo na comedians wa sasa hivi ambapo wanafanya. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusu kujua harakati ya comedian toka kule walipoanza mpaka hivi sasa wao wanaionaje, na vile vile hapa karibuni kuna tuzo ambazo zinaenda kutolewa za masuala ya filamu, na ikiwa kipengele ambacho kimoja hapo kilichoongezwa ni kipengele cha upande wa comedian. Kwa hiyo tunaenda kupiga story mbili tatu hapa na bro ili kusudi tujue yeye kama yeye amepokeaje na tathmini yake kwenye upande wa comedy anaionaje. Bambo, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa bwana.
Upo brother?
Niko kabisa, niko fresh.
Watu wanasema wanaona kama umepotea hivi.
Na sio kupotea, wakati mwingine unafanya kitu kwa mipango, sio unafanya tu. Wakati mwingine nafikia hatua mpaka kile cha kufanya kinakuwa hakina utulivu, unaenda kubuni buni vitu vya ajabu ajabu tu.
Tukiangalia, mimi ni mmoja ambao nimebahatika kukuona muda mrefu kidogo kwenye upande wa comedy. Mimi nikiangalia comedy nilikopo ni kitu kigumu sana kufanyika, sio mtu yote ambaye alikuwa anaweza kuifanya comedy. Lakini tukiangalia teknolojia nayo imekuja kama kuboost hivi kwa watu ambao inawezekana comedian ikawa sio kitu chao halisi, lakini nao wanafanya comedian. Wewe kama wewe kuhusu comedian mliotoka nayo toka zamani na sasa hivi kwa vijana wengi ambao tunaona wengi sana wanaingia kwenye upande wa comedian, unaionaje comedian inaenda wapi?
Baadhi yao wanafanya vizuri, ila tu kikubwa zaidi kushauriana, ushauri na nini ili wanyooke kama wanavyoenda. Lakini pia sasa hivi kukua kwa teknolojia kwenye simu kumekuwa ulia, mtu anafanya anachotaka. Unakuta komedi zingine za kuedit, mtu anaweza kaedit tu sauti, anafanya vitu fulani basi. Tena kinapita tu vrrr kwa sababu ya teknolojia. Na hii inatokana kwamba watu wakiandaa kitu kirefu kinakuwa kinapita muda mwingi, kinaboa, kinakwenda kuleta furaha sehemu chache sana, kwa sababu utulivu hamna, ana kusudio la ile kazi aliyoiandaa. Kwa hiyo unakuta watu wanafeli hapo. Lakini mtu kama huyo ukamtengenezea comedy, ukamjenga, ukamwambia cheza hivi, anaweza akacheza vizuri.
Tunaona vijana wa sasa wanafanya comedians lakini hawafikii zile level ambazo nyinyi mlikuwa mnafanya, na hata sasa hivi nikiangalia baadhi ya clip zenu ambapo wewe na Mtanga mnazifanya, ni kuna kitu fulani ambacho tofauti unaenda kukipata kupitia nyinyi na hawa watu wengine wa kisasa ambao wanafanya. Unahisi hawa watu wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi wanafanya comedian, ni kitu gani ambacho wanakikosa ambacho nyinyi mnacho toka kitambo mnakifanya na mpaka sasa hivi bado mpo kwenye piki ile ile hamjashuka?
Kwanza kuwa na chanzo sahihi, alafu pia uwakilishaji wake, body language, muonekano wako. Kama unaumia unaonekana kabisa unaumia, kama una furaha unafurahi. Lakini mtu anaweza akazungumza kitu tofauti na sura yake ilivyo. Body language anachokizungumza na mazingira anayotaka kufikisha ujumbe inakuwa vinamdondosha vitu vingi. Kwa hiyo hata ukimwona anaongea unakuwa utoto mwingi.
Tumeona tamthilia za zamani zilikuwepo watu wa comedy lazima wawepo ndani yake, lakini mambo yameenda yamebadilika. Sasa hivi tunaona tamthilia nyingi comedians hawapo, mpaka comedians wameamua kufanya vitu vyao wao kama wao. Unahisi inawezekana hii ni chanzo kikubwa ambacho tamthilia zetu haziendi kama vile zilivyokuwa zinaenda zamani, kwa sababu watu tulikuwa tunaangalia, watu wanasubiri clip wamuone, wakione kipande cha Mtanga na Bwana Bambo au labda muone Bambo, yani hivyo. Huoni kwamba labda inawezekana hiki ni kitu kimoja hapo ambacho kimechangia sana filamu zetu zisiende kule ambapo sisi tulipotoka tulikuwa tunatarajia kwamba tunaweza tukafika mbali zaidi?
Mimi naona comedian nawaona wapo katika hizo tamthilia zao, comedian nawaona. Labda ukipitia vizuri utaona baadhi zao ndo labda hamna, lakini sio solution kwamba kuto wale kuwepo katika bongo movie comedian mixer. Hatakiwa nao comedian watoe vitu vyao wenyewe tu. Kwa sababu kila mmoja ambaye kama ni msanii unafanya kitu ambacho kutokana na kudura za Mungu alizokupa.
Huku huku kwenye comedian sasa hivi kuna siasa kubwa sana imeingia. Tumeona juzi juzi hapa kuna wana comedian wanaenda kufanya show nchi za nje, tukimtaja kama Kicheche ameenda kufanya show Kongo, ameenda kufanya show wapi, na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba inawezekana ndio ikawa ukurasa mpya wa comedians kwenda kufanya show nje. Lakini mimi katika kumbukumbu zangu hata wasanii wa zamani nao wameshaenda sana kufanya show nje, lakini mmekoposoa watu ambao wa kuwaambia jamii kwamba na sisi tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi. Unahisi mafanikio ya comedians toka nyinyi mlipotoka na hawa wa sasa hivi wanaochipukia sasa hivi ni wana mafanikio makubwa kuliko nyinyi?
Mimi nasema kwamba kitu kimoja, kuna vitu vinaitwa connection. Connection inaweza kukuta mara yote, ndio maana unaweza kusikia ba Mtanzania anacheza Ulaya, nyinyi dokumenti zake hata mjui kanzi ya wapi. Hakina Thomas Ulimwengu mmekuja tu kuwaona huko wakichezea huko. Hizi ni connection tu za mwanadamu. Hivi hapa tulipo sisi hapa, wengine wenzetu wa Tanzania wako Marekani na familia zao na washachukua uraia. Unaona? Kwa hiyo hizi ni connection na baraka fulani za mtu zinavyojitokeza tu. Mwingine toka amezaliwa anaweza katoka hapa akaenda akachukuliwa tu akaenda from nowhere akarudi anashangaa hapa nchi yangu kweli. Kwa hiyo hizi ni mapito yetu tunayopitia, kila mmoja na namna yake.
Sasa Bambo, kwa wewe sasa hivi unavyoiona comedian jinsi inavyoenda, mwelekeo wake ni wewe ambao unatarajia kwamba yani ni hivi inavyoelekea ndo hivi ambavyo wewe mwenyewe unaona kweli sasa hivi ni tunapoelekea ni ndipo, au unapoona kwamba ni kuna baadhi ya maeneo unahisi labda yamelegalega?
Na mimi nafikiri kwamba tunapambana, tumeongezeka idadi, ni kitu kizuri. Challenge ni muhimu. Lakini kuna wakati utakuja kuona mafuta na maji. Maji haya, mafuta haya. Umenielewa? Nikizungumzia physical, mtu ana perform live, mtu akaperform, utamjua huyu wa mtandao, huyu msanii. Umeona? Wa mtandao atategemea vitu vicheke. Abonyeze kibatani vitu vicheke. Unajichekesha kabla. Lakini msanii atapiga kazi pale, mtacheka nyinyi.
Juzi juzi tuliona kuna interview ambayo ameifanya Mtanga na baadhi ya wasanii wa comedian walikuwa wanazungumza kufanya show maeneo ya mbali ambao vijijini hivi walikuwa ambao walikopo wameleta inaitwa Chaka tu Chaka. Lakini katika kumbukumbu zangu inawezekana wewe na Mtanga ni wakongwe sana kwa wababe sana wa kufanya show hizo, ila ni kuna watu wametokea kama wanazibeza show hizo kuonekana kwamba ni show ambazo labda hazilipi, hazifanyi kitu gani. Lakini inawezekana moja kwa namna moja ama nyingine, wewe na Mtanga inawezekana ni mabingwa sana wa kufanya show hizo. Ili swala lina uhalisia gani?
Zile show mbona watu tushapiga sana zile. Huko hao wamelipa tu jina. Lakini wao wamepaza sauti kusema chaka tuchaka, lakini sisi kwa naitwa Silence Killer. Silence Killer. Fanya huko Usukumani huko, show inaanza mchana saa 6, mwisho saa 12. Kwenye kiwanja inafungwa kamba tu hivi. Watu wanafanya. Na siku za mwanzo hela ilikuwa inapatikana. Lakini sasa hivi wamebugi kule kwa sababu ya vijana wengi ambao wengine hawana kipaji cha kuimba hizo nyimbo za Kisukuma, wameingia wanaleta fujo. Kwa hiyo mwananchi ana akili kuangalia sasa imekuwa inaboa, mara ukapita, mara ukapita, show zinapishana. Mnaweza kijiji kimoja mkapishana mara 10 kwa mwezi huo huo, show 10. Huyo mtu hela anatafuta vipi?
Kwa sasa hivi kidogo pesa imepungua kuliko kipindi kile.
Kuliko kipindi kile.
Hapa katikati hapa bodi ya filamu ilifanya kikao cha masuala ya uzinduzi wa tuzo ambazo zinaenda kufanyika hivi karibuni, na moja ya kipengele ambacho wao wamekiongeza katika tuzo hizi ni kipengele cha masuala ya comedians. Wewe swala hili umelipokeaje ukiwa kama wewe ni mmoja wapo wa mwana comedian na ni legendary kabisa?
Mimi bwana bado na doubt sana ya haya mambo. Unajua sio kama tumekaa kimya, ila kuna watu sana sasa hivi wanaingilia kazi za watu. Mtu anaenda kukaa pale juu, hata alipopitia haijulikani. Ushirikishwaji wa sisi kama sisi ni mdogo sana, hakuna chochote. Watu wasema hatuwaache tu, umeelewa eh? Lakini ni kwamba ukweli ni kwamba lazima utamchukua mtu ambaye mwenye fani yake, utamchukua mtu mwenye fani yake. Hao wanafanya vipengele, mimi bado havijanipa motisha fulani, nikaona namna gani yanarudi yale yale toka zile tuzo za Kilimanjaro zilikuwa za wanamuziki mpaka zikaja zikapotea potea tu hivi hivi mdogo mdogo. Hata hizi hapa hizi, hawa watu wanaoandaa ni watu tu ambao wanaandaa katika watu, baadhi ya watu fulani wanaamua kuandaa. Mimi sina nani yoyote kuhusiana na mambo, sina mvuto wowote wala sijashirikishwa katika namna yoyote, lakini kwa kuwa kitu kipo kimewekwa na wajanja, watu waendelee nacho, tutaona mwisho wake. Tutaona mwisho wake, kwa sababu unapoingia katika idara za watu, katika maisha yao, hafu ukaja ukawabagua watu mkafanya nyewe mnaofanya, unawaacha tu. Kama kutakuwa na kiongozi kweli sikivu ambaye anajua kwamba hivi na hivi, anaweza kuasikia hao mwingine, mbona hatuwaoni? Sababu ni nini? Reason ni nini? Kama unataka kweli kufanya kitu kama kuendeleza sanaa, tunapewa taarifa iliyokuwa wazi kwa wote. Na hiyo taarifa inakuja tu, bwana mwambie kama hataki achana naye. Sio hivyo. Sio hivyo. Ndio maana hiyo tatizo lipo, na sio kwa comedian tu, hata kwa wenyewe wanamuziki pia wako wanaojitoa. Nimesikia wanamuziki wengine wamejitoa kwenye tuzo, wanatangaza wazi. Ila mimi kama mimi siwezi kutangaza, siwezi kuingilia mambo ya watu, mipango ya watu, nakaa kimya. Sawa, kama wanaona sahihi wafanye, ila wajaribu kutafuta namna nyingine tena ya kutushirikisha wote.
Namna ya ushirikishaji kidogo unaonekana umekuwa hafifu. Sasa ingezi kama kwa mfano sasa Bwana Bambo anapata nafasi ya kuingia kwenye kamati ile na kutaka kushauri ili kusudi mambo yaende vizuri, unahisi ni vitu gani ambavyo viwezi kufanyika ili kusudi hizi tuzo ziende vizuri, tusikumbuke yale yaliyotokea kwenye Kilimanjaro Music Awards?
Unajua kuna usemi unaosema kikulacho kinguoni mwako na adui yako yupo karibu, sababu anakusoma, anajua nini tatizo lako. Kwa hiyo pengine wanaofanya wengine, labda baadhi wengine wasanii wenzetu wanaambia fulani analinga usimuweke.
Na wale bila kuja kuprovisha wanaweza kusema kweli tuachane naye, lakini wanafeli, hawafikii malengo, kwa sababu tunakuwa wote hatushiriki wote kutokana na njia wanazofanya. Hainiathiri mimi, haiwaathiri wao, lakini tufanye kitu kilichokuwa sahihi.